Katika maeneo ambayo tumeyajadili, hili swala la exclusivity, maana yake ni kwamba ukimpa mkataba kampuni A huwezi kuleta kampuni nyingine kufanya jambo lile mnalofanya. Sasa hii ni haki ambayo mnaipa kampuni. Haki ambayo nchi inapata ni nini? Kwa sababu unaweza ukawa na kampuni inaendesha magati ya bandari ya Dar es Salaam, lakini kampuni ile pia ikaenda kuendesha magati ya bandari ya Mombasa ambayo ni mshindani wa bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kama kuna exclusivity ya kampuni kwamba huwezi kuleta kampuni nyingine, vile vile lazima nchi ipate exclusivity kwamba wewe ukija kufanya kazi Tanzania usifanye kazi kama hiyo Kenya, sababu sisi na Kenya tunashindana kwa ajili ya mizigo kwenda nchi ya maziwa makuu. Haya ni mambo sita ambayo tunataka wabunge wayazingatie katika mijadala ambayo wanakwenda kuifanya. Hofu za wananchi kuhusiana na bandari ni hofu za kuzingatiwa, kwa sababu Watanzania wanaipenda sana nchi yao. Kwa hiyo ni muhimu sana serikali kusikiliza na wabunge. Sisi hatujali hawa wabunge walipatikanaje. Kuna wabunge wengi tu mlo wameenda bungeni hawakuchaguliwa, walitangazwa watu wakapewa wabunge, lakini angalau manake angalau siku moja moja saa mbovu husoma majira sahihi, si ndio? Basi angalau safari hii wasome majira sahihi, wazingatie maslahi ya taifa kwenye mijadala hii. Na ni vizuri viongozi wa kisiasa tu refrain, tuogope, tujiondoe kwenye mijadala ambayo inaweza kutugawa, kwa sababu nchi yetu.